Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi hii ya Jumapili Mungu aliyopanga kuwa katika madhabahu ya Chomoza Clouds TV. Majina yangu naitwa Pastor Agnes Manuel. Ninachunga kanisa nje ya ng'ombe Kijichi. Unaweza ukapanda basi kutokea Kariakoo ama kutokea eneo la aina yoyote. Ukifika tu ukipanda magari ya Mbagala Kuu au magari, kuna eneo linaitwa Vikunai, basi utashuka njia ng'ombe. Na ukishuka njia ng'ombe na kanisa ni karibu sana. Utauliza tu kanisa la utauliza shule ya Balili Sekondari, basi utakuwa umefika. Amen. Nataka niombe. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa kuwa unaweza. Unaweza kutusaidia tena Bwana asubuhi ya leo. Unaweza kutuponya tena asubuhi ya leo. Unaweza kutuinua tena asubuhi ya leo. Asante Yesu mponyaji, maana upo kwa ajili ya watu wako. Asante kwa kifo cha msalaba Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Napokwenda kunena neno lako, Roho Mtakatifu, Roho mwenye nguvu, msaidie mtu huyu aliyokata tamaa kwa vita ya maneno, katika jina la Yesu. Amen. Somo ambalo Mungu ameweza kutupa asubuhi ya leo, somo linasema hivi: vita ya maneno. Haleluya. Ndugu yangu, hakuna kitu kibaya kama vita ya maneno. Kazini maneno, kwenye biashara maneno, mahospitalini maneno, kila mahali ni maneno. Tumekuwa na wakati mgumu sana kwa sababu ya vita vya maneno. Watu wengi leo hii wamekaa kwenye nafasi ambazo sizo kwa sababu ya vita ya maneno. Watu waliongea vitu vibaya kwa habari ya maisha yako, ukashangaa badala ya kwenda mbali zaidi ukakaa hapo ulipo mpaka sasa. Tuangalie kwenye Biblia, je, ipo kweli vita maneno? Ipo. Matendo ya Mitume sura ya 7 na ule mstari wa 51 hadi 57. Nitakwenda kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi waliposikia maneno hayo wakachoma mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. 56 Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu ameshuka mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji wakimpiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nataka unisikilize kwa makini sana. Utaona stori hii inamhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Stefano. Haleluya. Hakuna kitu ambacho kinavunja watu wengi hata kwenye makanisa kama vita ya maneno. Kuna watu unasema ngoja niende kanisani labda nitapata amani. Unakutana neno ambalo unasema hey, jamani hapa kanisani pia. Nataka nikuambie kitu kimoja. Shetani yuko kila sehemu. Amejikita kupitia wachawi, amejikita kupitia wasoma nyota, amejikita kupitia waganga na mawakala tu. Haleluya. Wanajua kabisa kwamba utakapoenda mbele zaidi utafanikiwa. Wanachokifanya wao sasa, wanaanza vita maneno. Iko hivi, wewe hapo ulipo umesikia kuna kazi mahali, unakwenda kuomba kazi mahali. Huyu mtu akapata habari kwamba wewe unakwenda kwenda kuomba kazi mahali. Wakala huyo, rafiki yako kipenzi, hujui kama ni wakala. Ukashangaa tu mara Ile kazi unaikosa. Kumbe rafiki yako amekwenda kukutangulia kwa bosi. Msimwajiri huyu Eliza kwa sababu yuko moja, yuko mbili, yuko tatu. Ama uko kazini unafanya kazi vizuri sana, bosi ameadhimu kukufanya upate safari ama kwenda kusoma ili uongeze elimu uliyokuwa nayo. Lakini kuna watu unafanya nao kazi ambao ni mawakala wa kuzimu, hawapendi kabisa wewe uinuliwe. Wanakwenda kwa bosi wako, wanamwambia bosi, hivi unamjua Eliza? Si tunamjua Eliza. Tunashangaa kusikia kwamba unataka kumpeleka mahali fulani. Bosi, Eliza hafai. Vita ya maneno. Leo umekaa kazini kwa muda wa kutosha, nafasi moja kwa muda mrefu, kwa sababu ya vita ya maneno. Wewe unashangaa tu kile ambacho unatakiwa kukifanya bosi wako kukufanyia ili uende kufanikiwa, unashangaa na kuambia basi tena napangwa mtu mwingine. Vitu hivyo viko sana kwenye kazi, hata kwenye biashara pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu amemwandaa akupe mzigo kwenye biashara yako ili ufanye biashara, baadaye umrudishie hela, faida ubaki nayo. Utashangaa unakaa unaongea na mtu, unamuona mfanya biashara mwenzio ama ndugu yako ama jirani yako, unaanza kumweleza, bwana, mimi nimeongea na Ali Mpemba ameniambia atanipatia mchele, alafu baadaye nitampa ule mtaji, mimi nitabaki na msingi, nitabaki na faida. Baadaye huyo aliyemwambia huyo huyo anakwenda kwa huyo Ali Mpemba, anamwambia nataka kumpa huyu, unamjua huyu alishawadhulumu watu 1 2 3. Vita ya maneno, vita ya maneno kwenye uchumba, vita ya maneno kwenye ndoa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, shetani amejikita kwa vita ya maneno kuharibu maisha ya watu kwa kuwasemea watu kwa vitu ambao hajavifanya. Haleluya. Wanatangulia mbele yako kuharibu kile kitu ambacho Mungu amepanga kwa habari ya biashara yako, ama kwa habari ya mahusiano yako, ama kwa habari ya huduma yako, ama kwa habari ya uimbaji wako, ama kwa habari ya kazi yako. Wametanguliza maneno mbele. Wewe unashangaa tu unapigwa mawe ta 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 ta. Unakaa unatulia mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Mungu akupe macho ya rohoni, uone unayefanya kazi nao wazuri ni wapi na wabaya ni wapi. Ili upate kuinuliwa lazima mtu atokee aseme neno kwa bosi wako. Bosi aseme nataka kumpa Eliza 1 2 3. Kweli Eliza anafaa, unapita. Lakini akitokea asiyefaa akasema huyu hafai, utakaa hapo kwa muda wa kutosha sana. Na ndio maana lazima tudumu katika maombi. Lazima tumwombe Mungu, kwa sababu watu wanayetuzunguka katika maisha yetu si watu sahihi kama tunavyofikiria. Mi Mungu ameweza kunisaidia sana katika hilo eneo. Nikiongea na mtu najua huyu mtu ni sahihi na huyu si mtu sahihi. Kama ambavyo Mungu amenipa mimi kuwajua watu, Mungu pia akupe nawe macho ya rohoni kuwajua watu sahihi na watu sio sahihi. Na ndio maana ni vizuri sana kutunza mambo yako. Usipende kuhadisia mambo yako kabla hujayakamata. Watu wengi leo hii unahadisia vitu vyako kabla hujavikamata, unashangaa sana hauvikamati kwa sababu wale waliohadisia hawakuwa watu wazuri, wakaenda kuzuia kule mbele. Nataka nikuombee ili Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu na kondoo, mtu huyu amepigwa vita maneno kazini, wenzake wanapata promotion, yamebaki hapo kwa muda wa kutosha. Katika jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa, katika jina la Yesu ninakutenga na maneno katika kazi yako, na yale maneno aliyoambiwa bosi wako, katika jina la Yesu imeandikwa, kila pando ambalo Mungu akulipanda lazima litang'olewa. Ashukuriwe Mungu, imekomeshwa. Nawe utaajiriwa, nawe utakuwa mfanyabiashara mkubwa katika jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Na vita maneno kuanzia leo ninaikomesha katika jina la Yesu. Sema amen. Ninapatikana Instagram @AgnesManuel, TikTok @AgnesManuel, lakini pia namba za simu 0769 888 708, 0718 338 337. Napatikana 0769 888 708, 0718 338 na 337. Ratiba za ibada ninapatikana siku zote, nipo kanisani. Siku zote nipo kanisani, lakini siku ya Jumanne niko saa 4 na hudumia mtu mmoja mmoja na watu wanafunguliwa pale sana. Tuna ibada Jumatatu kuanzia saa 10 na kuendelea. Tuna ibada Jumatano kuanzia saa 10 na kuendelea. Tuna ibada siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 na kuendelea, Na pia saa 2 Jumapili tuko mahali pale. Karibu sana, na Mungu wa ufufuo na uzima atakudumia wewe. Katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu, sema amen.